Kuwepo mahali hapa Ebeneza, kuwepo mahali hapa Jehova. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Baba tusaidie Jehova.
Wewe ni Bwana.
Jehova uliye hai Jehova.
Asante Yesu.
Jehova uliye hai Jehova.
Wewe ni msaada wa kweli. Asante Baba, asante Ebeneza Yesu.
Jehova. Yesu, asante Jehova.
Watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana sana, sio kidogo.
Amen.
Kufika jioni ya leo nikiwa salama ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la pekee sana.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu sana aliyeniokoa, aliyenibadilisha. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu ambaye haeleweki. Wanawake unajua viburi, mkiwa na viburi sana unakuta viburi vimekujaa. Ukiambiwa neno huwezi kutafakari kwamba huyu ananiambia hiki niweze kutii na niweze kufuata maelekezo.
Kweli kabisa.
Nilikuwa ni mtu ambaye na kiburi cha kulialia tu. Mtu ukiwaambia jambo huwezi kusikiliza, lazima utaanza kujiuliza tu.
Kweli kabisa.
Kuwa mwanamke ambaye anayejiheshimu, mwanamke ambaye anayetii.
Ndio.
Utii unapatikana ibadani. Bila ibada huwezi ukapata utii.
Ndio.
Bila ibada huwezi ukapata jambo lolote ambalo linaweza kusaidia katika maisha yako.
Ndio.
Kwa sababu mke mwema ni yule ambaye anayefanya kazi kwa mikono yake.
Ndio.
Mke mwema ni yule ambaye anayejitabisha kwa ajili ya familia.
Kweli.
Ibada zinatusaidia sana kujua mambo mengi. Bila ibada huwezi ukapata chochote. Bila ibada huwezi ukajua namna Mungu anavyoweza kufanya. Ndio uweze kuona mabadiliko ndani ya mwili wako na ndani ya maisha yako.
Kweli.
Haleluya. Kwa sababu tu jeuri na viburi ambavyo ndio vimetujaa, ndio maana unajikuta wanawake tunadharaulika sana.
Ndio.
Tunadharaulika kwa sababu ya jeuri zetu.
Ndio.
Lakini ukifuata Biblia, Biblia inatufundisha sana sana, sio kidogo.
Kweli kweli kweli.
Inatufundisha sana. Kwanza kabla ya kuenda ibadani, Biblia inasema kwamba kadhalika nyinyi wanawake watiini waume zenu, ikiwa wako wale ambao wasioliamini lile neno, wavutwe kwa mwenendo wenu safi.
Safi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda mnaweza mkasema najitungia. Haya ni maneno ambayo yako katika Biblia kabisa, lakini mwanadamu kwa sababu nakuta hauna muda wa kusoma ile Biblia, ya kuangalia yale maneno ambayo yameandikwa ndani ya Biblia, ndio unaweza kufikiri sisi ni watu ambao tunajileta tu, au
Msome huyo, msome. Wasome hao, wasome, msome huyo.
Asome huyo jamaa.
tunasema kitu ambacho hatujakiona au ambacho hatujakiishi.
Huyo asomwe huyo.
Lazima kwanza kitu ukiishi, halafu na wewe ndio wapelekee ujumbe wenzako.
Kweli.
Haleluya.
Wasomwe hao, wasomwe tuwadhibiti. Tuwahakiki.
Tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza.
Kweli.
Inasema kwamba kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wale wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu kwanza, ili kama wapo wale wasioliamini lile neno, wavutwe kwa mwenendo wenu mzuri.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana sana kwa maneno haya machache ambayo kuongea mbele yenu.
Ndio.
Lakini kwa msaada wa Mungu, kwa neema ya Mungu, kwa kusudi lake lililonileta hapa, ninamshukuru Mungu sana sio